Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema leo Ijumaa kwamba umeme unaozalishwa katika kinu cha nyuklia kinachoshikiliwa na Russia katika eneo la kusini mwa Ukraine la Zaporizhzhia ni mali ya Ukraine na kutaka kanuni hiyo iheshimiwe kikamilifu. Ukraine ilishutumu Russia mapema leo Ijumaa kwa kupanga uchochezi mkubwa kwenye kinu kikubwa cha nyuklia na kusema kuwa vikosi vya Russia vinapanga kutenganisha kituo hicho kutoka kwa grid ya umeme ya Ukraine na kukiunganisha na kile cha Russia. Moscow na Kiev zimeshutumiana kwa kushambulia kwa makombora kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya ambacho kilitekwa na Russia mwezi Machi, lakini bado kinaendeshwa na mafundi wa Ukraine. Ni mitambo miwili tu kati ya sita ya kituo hicho ndiyo inayofanya kazi. Guterres aliuliza kuhusu mipango ya Russia ya kuelekeza nguvu kwenye gridi ya umeme ya Russia. Aliwaambia waandishi wa habari katika bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa kwamba kiwanda hicho kinapaswa kuondolewa kijeshi, hatua ambayo alisema itasuluhisha shida hiyo. Kwa hakika umeme kutoka Zaporizhzhia ni umeme wa Ukraine na ni muhimu hasa wakati wa majira ya baridi kwa watu wa Ukraine. Na kanuni hii lazima iheshimiwe kikamilifu, alisema. Ukraine inajiandaa kwa majira ya baridi kali zaidi katika kipindi cha zaidi ya miaka 30 ya uhuru na kujiandaa kwa uhaba wa nishati unaweza kuchochewa na kinu cha nyuklia kukatwa. Maafisa wa misaada ya kimataifa wameelezea wasiwasi wao kwamba hatua kama hiyo ya Russia inaweza kusababisha hali ngumu zaidi katika eneo la mashariki mwa Ukraine, haswa na kusababisha watu zaidi kukimbilia nje ya nchi. Russia yenyewe imeishutumu Ukraine kwa kupanga chokozi katika kinu cha nyuklia kinachosambaa.